Okay, this is Rick Media kama unavyofahamu pia leo tuko Millennium Tower hapa kuna issue kubwa sana ni ya Superwoman kwa mwaka 2020. And we got GIGY Money, moja kati ya sponsors wetu kwenye Rick Media na inadhaminiwa na Soft Plus. Huyu ni ambassador, au sio? Yeah, mambo.
Bila mimi amli.
Wacha.
Yeah, niambie.
Bana fresh.
Poa.
Okay.
Ah.
By the way, umeonaje na umeexperience kitu gani leo ukiwa kama mama, ukiwa kama mwanamke?
Nazidi ku experience kwamba umaskini ni kujitakia, like kila mtu ni tajiri, kila mtu ana hela mikononi mwake. Kujituma, unajua inategemea, haijalishi unapitaje lakini unafika, si ndio? Cho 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 bingo shortcut barabara ili mradi ufike. So naamini kila mwanamke anaweza kufika anapotaka. That's it.
Tuongelee hapo hapo, umekuwa mpambanaji Gigi na vitu kama hivyo, lakini hatuoni brand zako, labda hamna mpango au kipi ambacho kinakuwa?
No, yeah, darling, don't think about it. Don't think about my brand. Sijui nije, sijui na kitu changu, sijui kampuni, bado najitafuta sana na mtoto ana shule, ndo kwanza nawaza na vidudu nalipa nasel. Are you understanding? Kwa kwanza mambo makubwa, nisiwaze hata kuuza ubuyu pilipili. Yaani usiniambie mambo ya kujibrand. Kujibrand na jibrand, GIGY Money is a big brand kwanza. Jina langu lenye ni la kutengeneza mpaka lifikie malengo. Mziki wangu umekuwa. Au umeniona hata na nyimbo na Mkenya gani? Nani? Kwa hiyo tulia, wacha mambo makubwa. Maswali gani? Nashukuru sana, performance was nice. Pole. Oh, that's so sad. Nimepitia vitu vingi, ni nyimbo ambayo naitumia kujiliwaza most of times nikihisi nakwama, nikihisi nataka kuanguka, lakini Mungu bado ananipa nafasi nyingine ya kusimama. So ni nyimbo ambayo naifahamu, ni nyimbo naipenda. Yeah, I little, yani sijui tu, simjui aloimba, ila nilikuwa namfahamu ningemwambia yo, niandikie na mimi ya kwangu.
Bana Gigi, mashosti kwa namna moja ama nyingine, kama vile sasa hivi hau hang out nao sana, kuna nini hapa kati?
Sitokupa jibu la no comment kwa sababu sio brand yangu ya no comment.
Okay.
Sina shida ya shoga na sina mpango na hata wanaoniongelea kwenye media migi. Mimi ndo Kiki, mimi ndo Gigi. So bro, tengeneza interview, anayekuja kuniongelea piga hela, ingiza viewers. Hakuna atakayeweza kuwa mimi. Hakuna atakayebadilisha ili kuwa yeye. Hayo ni majungu, ni maneno ajitengeneze yeye. Gigi ni mimi, I'm the last one. I'm the last born.
Na akitaka kujipima na kuwa shosti yako awe na vigezo gani, labda ajipange huko aliko?
Ajue kupigana tu, maana ukishindikana mdomo ngumi naziweza kwetu keko.
Kwa vile
Kina mama wamekuwa wengi sana. Kitu gani ambacho kimekuinspire leo na umeondoka nacho kutoka leo?
Mimi mwenyewe ni mwanamama, kwa hiyo nikisema kimeni inspire, mimi mwenyewe nina watu nimewa inspire kwa leo. Kuna wasichana ambao wamezaa kwa ajili mimi nilianza kupata mtoto teo. I'm the one in the inspiration side, but also sijali kwamba ni nani ana nini ili ani-inspire kwa sababu gani. Nimeona hadi kuna watu hapa almost ya nimetoa nauli, hawana nauli, so it means kuna mtu ame show up for love, lakini si kwamba kuna chochote anapata. Si kila mwanamke anaweza kusaidiwa siku ya leo, ni uongo. Na hiyo ni itakuwa ni ndoto ya Alinacha. Kila mwanamke atimize ndoto yake leo. Ni mimi ningetimiza nilivyozaliwa.
Wanawake ni wengi sana Gigi, na wana inspire pia. Ningependa ushare nao kitu kimoja ambacho kiliwahi kutokea kwenye maisha yako na utamani kitokee kwao.
Joto hii suti vipi? Umeusemaje?
Imewaka Gigi.
Watu una inspire wengi sana the way unapo fight na kila kitu.
Of course.
Ningetamani ushare experience.
Na inspire kwa sababu siwezi kuwadanganya. Namdanganya mwanamke kwamba kuna urahisi nilipo, kwa nini? Hamna urahisi wowote.
Share na
Kuna ubora wa mtu alipo kuliko huko anakotaka kuja. Huku kuna rushwa za ngono, huku kuna maukimwi, corona ndo kama hivyo virus. Yaani vitu
Gigi, kitu gani ambacho kimemfanya leo uje naye Hanchunchu? By the way, pia wanaume huwa
Wanaume hata wewe nikuulize kicho kufanya leo uje kama mwandishi wewe wa kiume, bwanangu asije kwa nini? Kwanza ni mapenzi. Pili ana support. Wewe na bwanangu gani nazunguka naye red carpet? He's the first and one and only. Sorry, another question.
utofauti wa Anchu na wanaume ambao pia ulisha kudate nao ikoje?
Nini?
Utofauti wa wanaume ambao ulisha kudate nao na Anchu.
Huyu ni sio Mtanzania, mapenzi pia yako Kitanzania zaidi. Hatupigani ngumi, tunaongea zaidi ya kupigana na ni muda jamani, sorry.
Malizia kwenye
Mimi sina mpango wa tuzo, ananipa tuzo kama nani?